Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo wa klabu bingwa barani Africa, ambapo mchezo huu uliweza kuchezeka katika uwanja wa Mkapa nchini Tanzania majira ya saa 10 jioni, ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya jwanenggalaxy kutokea katika nchi ya Botswana, ambapo mchezo huo uliweza kuibua mambo mengi kwa sababu ukiangalia watu walivyotarajia na kitu ambacho kilitokea basi ilikuwa ni tofauti na jinsi watu wengi ambavyo waliweza kutarajia kuona mchezo huo jinsi ambavyo ungekuwa. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha kwanza kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo Simba ndiyo iliyokuwa timu ya kwanza kujipatia bao kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali ya dakika ya 40 baada ya kazi nzuri kufanywa na mchezaji Bernard Morrison kuwapokonya mpira wa wachezaji wa jwanenggalaxy kisha kuelekea katika goli la wapinzani na kutoa asisti kwa Larry Kamucha Chabwalya na Simba Sports Club kuibuka na ushindi katika kipindi cha kwanza wa bao 1-0. Lakini mambo yakawa sio mambo katika kipindi cha pili, ambapo mchezaji Wendell aliweza kubadilisha hali ya hewa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club dakika 46 tu ya kipindi cha kwanza baada ya uzembe wa magoli wa Simba Sports Club, Wendell akaisaidia klabu ya soka ya jwanenggalaxy kuchomoa goli katika dakika hiyo ya 46. Lakini dakika 59 baada ya uzembe tena wa mabeki wa Simba Sports Club, yani Pascal Wawa pamoja na mchezaji golikipa Aishi Salum Manula, dakika ya 59 Wendell akaiangamiza tena Simba na ubao kasoma 2-1. Lakini dakika ya 86, hii ndio dakika ambayo wana Simba wengi waliweza kuumia sana kupitia kwa Mautiswa, dakika 86 akaweza kuchomoa goli kuisaidia timu ya Jwaneng kupata bao la tatu, na bao hili ndilo lililofuta matumaini ya klabu ya soka ya Simba kusonga mbele katika michuano hii, kwa sababu Simba aliweza kupata ushindi wa goli 2 ugenini na wao Jwaneng wamepata ushindi wa goli 3-1 ugenini. Kwa hiyo wao wameshinda magoli mengi ugenini, wao wameshinda magoli 3, Simba ameshinda mabao 2. Kwa hiyo ukiangalia ubao unasoma 3-3, lakini aggregate inamuondoa Simba kwa sababu yeye ameruhusu magoli mengi akiwa nyumbani. Ni matokeo ya kuumiza sana, na kila Mtanzania ambaye aliweza kutazama mtanange huu aliweza kuumia sana, kwa sababu kikosi cha Simba kilikuwa kimejiwekea malengo makubwa msimu huu kuhakikisha kwamba kinatoboa mpaka nusu fainali. Sasa unajua kimejiri nini maana mara baada ya Simba Sports Club kutolewa katika michuano hii? Unavyoambiwa kupitia kwa shirikisho la mpira wa miguu barani Africa, yani CAF, limeweza kuirudisha tena klabu ya soka ya Simba katika michuano mikubwa hii ya kombe la shirikisho barani Africa. Unavyoambiwa Simba mara baada ya kutolewa na kikosi cha jwanenggalaxy, unavyoambiwa kwa sasa watakwenda kushiriki michuano ile ya CAF Confederation Cup, wakimaanisha kwamba ni mashindano ambayo Simba kwa sasa anaweza kwenda kujiuliza kule, kwa sababu Simba mwenyewe ni bingwa, tunamjua ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, basi ni muda wake wa kwenda kujionyesha katika yale mashindano ya CAF, katika CAF Confederation Cup, ambapo mashindano tuweza kushuhudia kwa upande wa Tanzania tuliweza kuwakilishwa na timu mbili hapa, tukienda kuongelea kikosi cha Azam na Biashara United, lakini kwa bahati mbaya vikosi hivyo viliweza kutolewa. Sasa Simba ni kwamba bado wapo katika michuano ya CAF na CAF inawatambua kama competitors ama washindani ambao watakwenda kuendelea kushindana, ambazo tumeweza kuzipata za ndani kabisa ni kwamba kikosi hiko kwa sasa kina mpango wa kufufua matumaini na kwenda kulibeba kombe hili la klabu bingwa, kombe la shirikisho barani Africa, kwa sababu wanaamini kwamba uwezo wa vilabu ambao vipo kule na uwezo wa Simba ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni muda wao kwenda kuonyesha jinsi kwamba wao ni moto wa kuotea mbali, na CAF imewarudisha tena Simba. Hii ni bahati yao, kwa sababu ukiangalia bado Simba wataendelea kucheza mashindano makubwa ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia ile kombe la shirikisho barani Africa ni kombe kubwa sana. Kwa mfano Simba akilitoa ama akiweza kulichukua, basi atakuwa anaongeza title yake ama anaongeza ukubwa wa CV ya klabu ya soka ya Simba. Ni muda wake wa kwenda kuonyesha kwamba alitolewa kimakosa, lakini kwa upande mwingine ndio hivyo, Simba Sports Club wameweza kuumiwa sana kutolewa katika kombe hili la klabu bingwa barani Africa, lakini muda wao wa kwenda kuonyesha uwezo wao katika kombe hili la CAF Champions League la shirikisho. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa Simba Sports Club kuelekea katika mshindano wao. Je, ni kitu gani ambacho waboreshe ili waweze kuwa bora zaidi? Ni kikosi ama wabadilishe kocha? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.